Ni dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Sam Amani. Naam, serikali ya kaunti ya Mombasa imetangaza marufuku kwa watu kuzuru fuo za bahari kufuatia tahadhari kwamba huenda eneo la pwani ya Kenya litakumbwa na kimbunga Hidaya. Gavana Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir anasema mafuriko ama marufuku hiyo iliyoanza usiku kuamkia leo itaendelea hadi usiku kuamkia Jumanne. Anasema serikali yake inashirikiana na vitengo mbalimbali vinavyohusika kuhakikisha kwamba agizo hilo linatekelezwa kikamilifu. Vilevile ametangaza marufuku kwa shughuli zozote zile za ujenzi kwa muda huo, huku pia akiagiza shughuli kwenye chimbo mbalimbali zilizo jijini Mombasa kusitishwa.
Yoyote ambaye kwamba mwenye kisima ahakikishe kwa kile kisima kimeweza kufinikwa ili pasiwe na madhara ya uambukizaji, contamination of any way. Pili, tunasema ya kuwa tunatoa amri, hakuna mtu yoyote anayefaa kufika katika fuo za bahari, na hii itaendelea mpaka usiku wa Jumatatu, na ikifika Jumanne tuweze kuassess situation, kukubaliana. Lakini amri ambayo kwamba tunaitoa, hakuna mtu yoyote mwenye ruhusa kuingia katika fuo za bahari.
County Disaster Response Team kuensure kwamba hakuna maisha itapotezwa, kulinda watu ya hapa. Hii mkakati tulikuwa tumeanza kitambo sana, na tumesema ya kwamba vile tumesema, hata Waziri Kindiki amesema, His Excellency the President has said ya kwamba kuna hiyo upepo mbaya ambayo inakuja na hatutaki kupoteza maisha yoyote. So kama kamati tumekaa, tumejadiliana na vile governor ametangaza ndio tumekubaliana.
Kiongozi wa chama cha